Wapendwa taifa la Mungu, leo tunasali Dominika ya 13 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Dominika ambayo tunaalikwa kutafakari ukarimu wa Mwenyezi Mungu na namna ambavyo sisi tunajibu katika ukarimu huo. Tutaongozwa na tafakari ya neno la Mungu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya 37 hadi ya 42. Yesu aliwafundisha mitume wake hivi: apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa angaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, Dominika hii ya 13 tunamsikia Yesu akiwafundisha wanafunzi wake na kwa namna ya pekee kabisa mitume wake yawapasayo kuyatenda katika utume wake. Cha kwanza anawaambia wawe tayari kubeba msalaba wake kwa gharama yoyote ile, hata kwa wazazi wao na matamanio yao makubwa, akiwataka wajitose wazima wazima katika kazi ya kueneza ufalme wa mbinguni. Lakini hawatumi hivi hivi, anawaambia wanapoenenda wapo watakaowapokea na wapo watakaowakataa, na kwamba yeyote anayewapokea wao waliotumwa na Kristo hawapokei hao tu, bali wanampokea Kristo. Na wale wanaompokea Kristo hawampokei Kristo tu, wanampokea pia Mungu aliyemtuma Kristo. Lakini katika kuenenda kwao anawahakikishia usalama na uhalali na mahitaji ya maisha yao ya kimwili ambayo daima watahitaji katika kutekeleza utume wao. Lakini Yesu anapoyasema haya kwa mitume wake, anatuambia pia sisi tunaosikiliza maagizo anayoyatoa kwa mitume wake. Mosi, kwamba tuwe tayari kuwapokea hao wajumbe wa Kristo. Na tunapowapokea hao na ujumbe wao, tunampokea Kristo. Na tunapompokea Kristo na ujumbe wake, tunampokea Mungu mwenyewe. Labda tujiulize, ni mara ngapi wajumbe wa Mwenyezi Mungu anatufikia, nasi tukawa tayari kuwapokea na kuusikiliza ujumbe wanaotuletea? Je, ni kwa namna gani sisi ambao tumeupokea ujumbe huo wa Kristo tumeuitikia na kuushiriki katika ujenzi wa ufalme wa Mungu? Tumesikia wale wanaowapokea watapata thawabu ya kile ambacho wanakipokea. Wanaowapa maji ya kunywa kwa sababu ni wenye haki, basi watapata thawabu ya mwanafunzi. Tukimpokea Kristo katika Ekaristi Takatifu, tutapata thawabu ya thamani na baraka ya Ekaristi Takatifu. Lakini sisi pia kwa sakramenti ya ubatizo na kwa nguvu ya sakramenti ya kipaimara ndani ya Roho Mtakatifu, tumetumwa na kuitwa kwenda kuutangaza ufalme wa Mungu. Je, tulipoamua kumpokea Kristo katika sakramenti ya ubatizo, tulikuwa tayari kujitosa wazima wazima kwenda kutangaza ufalme wa Mungu? Tutautangaza ufalme huo Kwa kuweza kuishi vema ahadi za ubatizo wetu na kutekeleza vema maagano ambayo tumeyafanya mbele ya Mungu na jamii zetu. Ndivyo watakavyoweza kutupokea kama manabii, ndivyo watakavyoweza kutupokea kama wenye haki, na ndivyo watakavyoweza kutupokea kama wajumbe wa Kristo. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atuimarishe katika kutambua wajibu huo, nasi tuutekeleze vema katika kujenga ufalme wa mbinguni. Na haya ndiyo Kristo anayotuambia kwamba yanayopingana na hayo, hata kama yanatoka kwa wazazi wetu ama watu ambao ni wa karibu, hayana budi kuwekwa chini na ufalme wa Mungu kujengwa kwanza. Maana yote yawe ya wazazi, yawe ya vipaji vyetu binafsi, lazima yajenge ufalme wa Mungu. Nikutakie Dominika njema unapotafakari neno la Mwenyezi Mungu, na Mungu akuimarishe unapotekeleza vema utume huo. Na wewe uliyepata nafasi ya kufikiwa na ujumbe huu, basi upokee kwa moyo, upokee kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na utimize kama Mungu Roho Mtakatifu anavyokuagiza. Niliyekuletea tafakari hii naitwa Padre Pasco Jacobo Kidando kutoka Jimbo Katoliki la Tabora, Parokia Mtakatifu Antoni wa Padua hapa Itaga. Tumsifu Yesu Kristo.